Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Bana, karibu sana kwenye taarifa zetu mbalimbali, ikiwa leo ni siku nyingine tena ambayo unataka kupata taarifa, lakini wakati wa kupata taarifa ndo huu. Karibu sana uweze kusubscribe. Baada ya hapo utapata taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote ile kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati, nikukaribisha katika taarifa hizi mbalimbali. Wakati ligi kuu bara ikizidi kushika kasi hivi sasa, ikiwa raundi ya pili, inaelezwa kwamba Simba wapo katika mikakati ya kumrejesha kiungo wao wa zamani Ibrahim Ajib Migomba anayekipiga Young Dar es Salaam Africans. Taarifa za ndani kutoka Simba zinasema kuwa mabosi wa ngazi za juu wameanza mchakato wa kumalizana na Ajib kwa haraka na mchezaji huyo ili aje kuongeza makali kuelekea msimu ujao. Ajib mkataba wake na Yanga unamalizika mwishoni mwa msimu huu, utakuwa huru kusajiliwa na timu nyingine yoyote ili atakapofikia pia wakati wa makubaliano ya timu atakayozungumza nayo. Ukiachana na taarifa za ndani, ofisa habari wa Simba anamzungumzia Haji Sunday Manara ameposti na kupitia ukurasa wake wa Instagram na huku akiweka video ya Mheshimiwa Lowassa ambako ameandika hivi. Kwenye video hiyo alimuonesha Lowassa akisema amerudi nyumbani kwa maana ya kutoka Chadema na kuelekea CCM, huku Manara akiandika caption inayosema kuna mchezaji kutoka upande wa pili naye atasema hivyo baadaye. Yani akionyesha kama swala hili ambalo Ajib kwa maana kwamba ndio mchezaji pekee ambaye kwa wakati huu ametokea Simba na kuelekea Yanga kwa mara ya mwisho, ambako pia ni miongoni mwa klabu ambazo ni pinzani kama ilivyo vyama vya siasa Chadema pamoja na CCM kunako ulingo wa siasa ama uwanja wa siasa kwa uwanda mpana zaidi. Lakini katika hili akawa wadau wa soka wakawa wanamhusisha Ajib pamoja na Simba, lakini pia miongoni mwa wachezaji ambao Haji amekuwa akiwazungumzia mara kwa mara ni pamoja na Ibrahim Ajib, miongoni mwa viungo wenye udambu udambu, wakati mwingine hawapo uwanjani. Lakini moja kati pia ya vitu ambavyo vinasababisha watu kuhusanisha swala hili ni pamoja na kipindi fulani Haji ashaye kuzungumza na kusema kwamba miongoni mwa wachezaji ambao anawazimia na kuwakubali ni pamoja na Ibrahim Ajib Migomba, ambako aliondoka Simba baada tu ya baadhi ya makubaliano na Yanga kuweza kutimia na Simba wakamwachia kuweza kuondoka. Lakini sasa milango inaonekana iko wazi kwa Ajib kurejea pale Simba, ikiwa ni pamoja na Simba kuwepo kwenye uongozi sasa ambao sio wa Kariakoo tena, ni chini ya Mohamed Dewji ambako yeye ana asilimia 49 pale Simba, 51 ikiwa ameachia wanachama, ambako kipindi anaondoka ilikuwa ni asilimia zote ziko karibia zote kwa wanachama. Kwa hiyo baada ya makubaliano sasa inaonekana masuala ya pesa yamekaa vizuri, kwa hiyo anaweza karejea na mambo yakakaa vizuri pale Simba Sports Club, ambako sasa pia wanaelekea kunako uwezo wa kujenga viwanja vyao ama kiwanja chao cha mazoezi, lakini pia huku Mohamed Dewji akitaja kuhusiana na swala la kutengeneza hostel pamoja na mazingira mazuri ya wachezaji, lakini pia akidai kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wanaendelea kubaki pale ni wachezaji ambao wataonyesha nidhamu pamoja na uwezo mzuri uwanjani. Maelezo alichokiweka Manara Instagram kimetafasiriwa kama kurejea kwa Ajibu, kwani ndiye mchezaji aliyetokea Simba ya misimu miwili iliyopita na kuelekea Young Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo yote kwa yote tusubiri kuona yapi ambayo yatatokea. Je, ya Mheshimiwa Lowassa atatokea kunako soka, Ajibu kurejea Simba ikiwa ni pamoja na kuweza kuunga harakati hasa ikiwa ni pamoja na maendeleo ya kisoka ambayo sasa yanapatikana pale Simba. Yote kwa yote tusubiri kuona. Ajib Migomba alitokea Simba, hakuna shaka kuweza kurejea kwa sababu sehemu aliyotokea manake uwezekano wa kurejea upo. Viongozi wa ngazi za juu wa Simba wanadaiwa kwamba wako kwenye mazungumzo na Ajibu ya mwisho mwisho katika kuhakikisha kwamba tutaona pia jambo jingine kubwa kwenye soka, Ajibu kurejea Simba na mengine mengi. Kumbuka kwamba Ajibu pia amekabidhiwa kitambaa kama captain baada ya kuchukuliwa kwa Kevin Patrick Yondan. Kwa hiyo yote kwa yote tusubiri kuona endapo mkataba ukimalizika atasign ama itakuwaje. Endapo akisaini maana yake dili inakuwa limefeli, lakini endapo kama atasubirishwa kwenye kusaini basi ujue mambo pia yakuwa ni moto upande wa Simba. Yote kwa yote, hakikisha na subscribe channel yetu, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unapata taarifa zote bila wasiwasi wowote za kisiasa, kiuchumi, lakini pia hakikisha masuala yote ya kimichezo yanapatikana hapa kwa kina zaidi, ikiwemo ni pamoja na yale yanayojiri wakati mfupi tu baada ya kuweza kutokea kunako sehemu mbalimbali.
Asante na nikutakie wakati mwema. Mimi ni Kevin Nova on Instagram, Facebook and Twitter, lakini pia kumbuka kutembelea akaunti yetu ya Dream Online TV kule Instagram, follow pale, unapata update zote ambazo zinatokea Tanzania na nje ya Tanzania, lakini pia itakuleta moja kwa moja kunako story mbalimbali zinazotokea Tanzania na nje ya Tanzania.